Ambayo ina wifi au ananunua bando, basi yeye tu anakuwa ana peruzi, anaangalia timu hii kwenye ligi ni ya ngapi, sijui umenielewa rekodi ya hii timu ishachukua kombe mara ngapi, sijui kwenye, yani anaifuatilia timu background yake ile timu na nini, kwa hiyo mpaka unakuta akienda akiibeti imo, sijui umenisoma vizuri, anabeti timu ambayo ana experience nayo na kashaichunguza vizuri hii timu hii kwenye msimamo uko vipi, ndo wanavyobeti wenzetu. Hakuropoki tu kuotea kama au kubashiri kama sisi tu eti leo Yanga anashinda au nini.
Kuotea kama bongo.
Unaangalia kwanza mtu ana rekodi gani, sijui umenisoma vizuri kwenye ligi hii kwanza ashachukua kombe mara ngapi? Yani ni watu ambao kwanza wanaanza wana laptop ndani wakituni, yani wanaanza kwanza kuifuatilia timu na nini. Kwa sasa pale kwa kuta ndugu zake wakawa wanabeti hii ligi ya nini, ligi ya Uingereza, ligi za Spain, ligi za wapi, yani kubeti beti kwa ujumla. Kuna mchezo mmoja upo Uingereza unaitwa UK 49.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Unaitwa nini? UK 49. Ule mchezo sasa ule pale ule ni mchezo wa namba wa lucky 7, yani wa namba.
Mm.
Kuna namba pale hadi 49.
Mm.
Zile namba wewe una kila siku wao wanakuwa wanatoa namba hizi saba.
Mm.
Wanatoa namba saba. Kwa hiyo sasa wewe katika zile namba saba wanazoziotea na wewe utakazozicheza, ukizicheza ndo zile zile saba ambazo majibu watakayoyatoa leo.
Mm.
Wana lunch time na tea time. Lunch time na tea time, yani kwamba lunch time ni mchana saa 7 kamili tu wanatoa majibu. Alafu tea time ni saa 1 jioni ndo wanatoa majibu. Basi sasa namba zao zinakuwaga saba saba kutoka zile namba 45 kuanzia namba 1 hadi 49.
Mm.
Kwa hiyo unabashiri namba zozote tu ili mradi ziwe saba tu basi. Ukibashiri zile, ukibashiri namba mbili zikija kufanana na yale majibu yao zikitokea imo unashinda. Sio, umenielewa vizuri?
Twende kwa Uche alipo Bashir.
Uche mwanangu sasa siku hiyo sasa tumetoka, akaniambia da bwana nimekutana na ndugu zangu pale wale bwana naye wao hela zao wewe wanaweka kwenye kubeti, wanabeti. Juzi bwana mmoja ile kabeti sijui yeye ananiambia yeye kashinda sijui hii anaona ile, kaambia unasemaje kama hivi unasemaje na sisi wana tubeti. Kweli sisi tukawa tukitoka sasa pale kuunga zetu kubeba mabegi yetu nini, naambia mwanangu Uche sikiliza, tenga hata hapo kidola 10 au kidola 20 nini cha kwenda hata kubeti beti na sisi tu tuna beti beti.
Mm.
Kweli na sisi tukawa tunaanza kubeti beti sasa hiyo mchezo wa namba. Tuna beti mkeka mmoja wa lunch time na wa tea time.
Mm.
Sometimes mimi nacheza wa lunch time au mwanangu Uche na mimi nikicheza lunch time na mwanangu wewe hapo anaendelea dola 20 hapo, wewe cheza wa tea time. Ni wa namba, tunabashiri namba. Tumecheza mwanangu, ikawa sisi huku huku tunamwani maisha yetu tunayaendesha kwa kubeba beba mabegi, na huku jioni ikifika au mchana sometimes tunaenda zetu tuna beti. Kweli mwanangu kaenda mwanangu siku hiyo Uche kacheza namba hizi tatu.
Tatu. Mm.
Tea time. Majibu ya tea time mwanangu zile namba tatu mwanangu ile Hamadi majibu ile ya tea time mzee yakaja yakatoka. Alicheza namba 3 32 afu akaweka na 33. Na kule kwenye majibu ya mchana mzee wakatoa namba zote ikaja nayo na namba 3 ikawepo 32 na namba 33. Zote zikaja majibu yakafanana vile vile imo. Tukawa tumeenda pale sasa inabidi tukapewe shilingi ngapi? Ikabidi si pale tunapigia dola 1200 ya Zimbabwe, Zim dola, wana dola yao Zimbabwe pale.
Mm.
Dola 1200 Zim.
Na yeye alitoa shilingi ngapi kucheza kubashiri?
Kucheza ile alicheza Zim nini mbili, dola 2 ya Zimbabwe.
Dola ya Zimbabwe.
Zim dola, wana Zimbabwe, wana dola yao Zim dola.
Mm.
Zim dola alicheza dola 2 pale, akagawa 1200 ya kashinda. Sasa ikawa siku sasa tumeenda kuchukua zetu ile hela sasa asubuhi ile, hey, bwana, ananiambia hey bwana, majibu ya leo umeona hii namba yangu imetoka 3 32 33 zimetoka, majibu ya tea time haya hapa, kuangalie bwana, sasa tufanyeje? Nikamwambia bwana mimi hapa bwana maisha magumu bwana, hapa tuondoke bwana hapa. Da sasa ndio tuondoke mwanangu hapa. Tutaenda wapi? Hichi kile chenyewe mbona kidogo? Kaambia ndio kidogo hapa, hebu tusogee hata sehemu yenye mipango kidogo kidogo ili maisha yawe mepesi. Zimbabwe mwanangu, wazungu wenyewe unawatafuta. Sijui unaelewa?
Mm.
Wazungu wenyewe unawatafuta Zimbabwe. Kwa hiyo yani bora sisi tulikuwa tushazoea wazungu Sehemu ambapo wapo wazungu, yani wazungu wa bongo wenzetu ambao ndo wazungu, yani mzungu wa madawa.
Mm. Wauza madawa. Mm.
Sasa Zimbabwe mzungu wa madawa yenyewe unamtafuta, yani yeye mbinde ni nchi ambayo ile kwa tabu kiasi kwamba hata si wenyewe hatukuweza kulanda pale jinsi walivyotukanyagia, yani wazee wametukanyagia mshindo wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatukulanda imo chali miguu juu.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri eh. Nikaona hapa mwanangu, hapa sio kweli. Hapa bwana, hii tusogee. Hiyo hicho hapo kidola 1200 hicho hapo cha kizimdola hicho. Tusogee hapa. Tuanze tu hata Sidadi hapo sio mbali. Sidadi hapo wapi? Ubanguni.
Mm.
Tukifika pale sisi nini tutabinjuka tu kwetu. Sisi huko yani unatoka hapa unajua unaenda Zimbabwe au unaenda Swaziland, unaenda wapi, unajua hapa mimi nabinjuka na naingia. Yaani ilifikia hatua ni ile kubinjuka kwetu ni swala la kawaida.
Mm.
Na hatuulizi mtu pasipoti, lugha zote mimi naongea. Sijui umenielewa vizuri. Nakutana na askari wa upande wa kule, najua naruka naye vipi. Nakutana na askari wa upande wa huku, najua naruka naye vipi. Askari wa huku katuuliza mipango, najua naruka naye vipi. Na askari wa huku katuuliza mipango, najua naruka naye vipi. Ikaenda mwanangu, ikaenda kabisa. Sasa tuanze safari yetu moja, tunarudi zetu, tunakuja na zetu wapi? Mozambiki sasa hiyo.
Mm.
Pale Zimbabwe leo naona sio tuna kiboko chetu 200 hicho.
Mm.
Tunatoka zetu mdogo mdogo mwanangu ile na lori tena pale tulipanda lori nakumbuka.
Mm.
Tukapanda zetu lori mdogo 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 mwanangu ile mpaka kufika zetu boda. Boda tunaikaribia kama pale, sisi tukabaki huku nyuma nyuma kidogo.
Mm.
Kubaki nyuma nyuma huku kidogo, kaambia mwanangu sasa hapo tushushe zetu hapa, kama hivi hapo utatukuta kama hivi mbele. Tulikuwa tunaomba bwana tuache mbele, tusubirie mbele kidogo, hata kwenye sheli yoyote sisi tutakuja, kwa sababu hapa wenyewe sisi hatuna mipango yenyewe, hatuna pasipoti, hatuna nini, hatuna nini. Kwa hiyo sisi hapa mbele tunaenda kubinjuka. Sijui umenisoma vizuri eh?
Mm.
Tusubiri mbele. Kweli mwanangu katusubiri mbele. Sasa mimi spice za boda nikawa nishazijua na nina experience, namwambia mwanangu, hapa ukiona tu nyavu hizi hapa hizi na ukiona kuna kwenye kambi kambi za jeshi lazima kuwepo na seng'enge nyingine wameizungushia na seng'enge na kupo imezungushiwa kwenye zile kambi za jeshi.
Senyenge.
Alafu mipakani mipakani mkote ambapo boda yoyote lazima iwepo na kambi ya jeshi vile vile kwenye mipaka yetu ya nchi.
Mm. Mm.
Yaani mipaka mingi ya nchi inakuwa ina kambi ya jeshi pembeni.
Mm.
Yeah. Basi.
Shikilia hapo hapo mipaka ya jeshi. Watu wa YouTube jamani, tupo live kwenye TikTok na TikTok pia tuna episode zetu ziko kwenye YouTube. Mnaweza mkatembelea kwenye YouTube yetu mkaingia kule mkasubscribe. Jina ni lile lile la Bab Seif kwenye YouTube. Ingia pale utakutana na stories za ndugu yetu Bwana TYRESE. Huyu anaitwa TYRESE, ambao utakuta kwenye playlist pale, utaweza kujoin, utaweza kuona watu wengi ambao tumeweza kufanya nao kazi ya kuweza kuelimisha jamii kuhusu madawa ya kulevya. Kwa hiyo ingia pale kwenye YouTube, ingia kwenye YouTube utakuta mtu anaitwa TYRESE. Na wewe wa TikTok pia andika jina hilo la juu hapo Bab Seif, utaweza kunikuta kwenye YouTube. Naomba ukifika, naomba usubscribe ili uweze kuona video za watu wengi ambao tuliweza kuwarekodi kuhusiana na madawa ya kulevya. Na mtu kadhalika kwenye YouTube pia tuna TikTok pia, njoo kwenye TikTok yetu ni Bab Seif pia, ni jina ni hilo hilo moja ambao unaweza ukaingia kwenye YouTube na pia ukaingia kwenye TikTok. Lakini pia napenda kuambia TikTok yetu hii ni mpya, ile ya mwanzo waliweza kuiban na wakaifunga. Kwa hiyo tuna TikTok mpya ambayo mnaweza mkaingia sasa hivi mkanifollow kwa hii account yangu mpya. Tafadhali naomba mnifollow, nitakufollow back ili tuendelee kupiga stories za maisha ughaibuni tukiwa bado na ndugu yetu bwana TYRESE pia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye senyenge pale.
Nipo sasa pale boda pale sasa namwambia mwanangu sasa hii mimi si unajua na nishakuwa na experience kwamba nishajua huku maboda maboda nini kambi za jeshi. Nikawa mdogo mdogo nikamwambia mwanangu hapa tusio pa kuvuka mchana. Hapa tusubiri mwanangu kiza kiingia hapa afu ndo tuje tuvuke.
Tuvuke.
Ni mteto mwenyewe ni naujua yani. Kweli mwanangu naambia mwanangu atulie sasa hapo, tuenzetu hapa tupige tupige misele tu huku, baadaye ndo tutakuja tutavuka hapa. Hapo tupo upande wa pili huku sasa. Tunasubiri tuvuke tuingie Ubanguni.
Mm.
Ubanguni ndo Mozambiki.
Mm.
Kweli nikasubiri tuje tuingie Ubanguni, umeona bwana? Nikaona subiri tuje Ubanguni, kiza kimeanza kuingia ingia pale mdogo mdogo na vibegi vyetu tena ta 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 ta. Kweli tukaja pale mwanangu ile tukawa kila tukiona wazee, si unajua kambini tena wajeshi ile mtu na mitututu yao ile patrol patrol zile, tukiwaona tu kidogo tunatulia tunabonyea.
Mm. Mm.
Yani ile kisungura zaidi kinyamsisi zaidi, mmeenda huko kujificha ficha huku tunatafuta tobo, huku tunatafuta tafuta tobo ile mdogo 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 mpaka tukalipata ile tobo.
Mm. Mm. Ehe.
Pap, Tukabinjukia upande wa pili huko sasa.
Mm.
Hii Lomasha, Lisano Gracia, Lomasha, Sangracia, tukaingia upande wa pili huko. Kuingia ule upande wa pili sasa kule mdogo mdogo sasa tunaitafuta ile lori ambayo tulilopanda. Sijui umenisoma vizuri. Tunaitafuta ile lori ambayo tulilolipanda. Kulipata ile lori ambayo tumelipanda mwanangu, tafuta tafuta na wewe.
Aha.
Tafuta tafuta na wewe ile lori.
Mm.
Tafuta tafuta na wewe. Tafuta tafuta ile lori na wewe. Si unajua zile.
Mm.
Tafuta tafuta ile lori na wewe mwanangu, kumbe dereva mwanangu kaamua ajichenge.
Mm.
Yule dereva kumbe kaamua ajichenge.
Mm.
Kaambia mwanangu sasa hapa tukisema tutoe hela nyingine, umeona bwana, itakuwa issue sasa hapa. Kihela kitaisha kitusogeze Sidadi. Sisi hapa unaonaje sisi tuanze tu mdogo mdogo kutoka boda tutembee tu mdogo mdogo kwa mguu mpaka zetu Sidadi.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Aha.
Tutembee mdogo mdogo mpaka Sidadi. Tutembee mdogo mdogo mpaka Sidadi, basi baridi haina noma. Ikabidi sasa sisi pale tuanze mdogo mdogo tunapatafuta town sasa kwa mguu hiyo.
Mm.
Hiyo hapo kiza hiyo usiku sasa hiyo.
Night kali hiyo.
Night kali hiyo kiza hiyo kwanza saa 2 tena tunaanza mdogo mdogo. Tunaanza siku kutembea sasa usiku kwa usiku, usiku kwa usiku. Sijui unaelewa vizuri?
Aha. Aha.
Usiku kwa usiku tunaanza kutembea.
Mm.
Ngoja kidogo nyumbani.
Poza koo kwanza hapo.
Ngoja nipoziko kidogo.
Poza koo maana hatari, mambo ni moto. Kuna mpaka mdau anasema mpe maji bwana huyo bwana. Nilikuwa nimekusahau na maji. Jamani, pia tunapoza koo kidogo wakati tunaendelea kupiga story, kunywa maji kwanza. Pia msisahau kutusubscribe kwenye YouTube na pia kwenye TikTok. Pia msisahau kutap tap your screen na kuchoose na kucomment na mtufollow kwenye TikTok yetu. Hii ni mpya, mnaomba mtufollow. Alafu tusiongee mara kwa mara tu tap tap tap. Nyinyi mnajijua tu wazima, mnasikiza story, basi wewe kazi yako ni kutap, unatuma na gift, mambo yaendelee. Tuma gift, share live ili mambo yaendelee pia. Wasemaje? Kwa tap tap screen ili story iendelee, unatuma na gift pia. Sawa sawa. Hawezi kunywa chai huyo.
Nani hawezi kunywa chai?
Anasema nikupe na chai.
Chai. Chai hiyo nini saizi sio asubuhi mzee. Kule kwetu ndo tunakunywa chai South Africa muda wote chai, coffee.
Mm. Naam, tuendelee na story.
Huku joto kali sana.
Aha.
Unaona sasa mzee?
Mm.
Ikabidi pale sasa tuanze kutembea mdogo mdogo, mdogo mdogo huku tunaitafuta zetu town sasa Sidadi hiyo.
Mm.
Mdogo mdogo mzee, mdogo mdogo tunaenda mzee. Hii mara ile kufika katikati mzee, patrol wazee usiku, wazee wa Mozambiki tena.
Mm.
He, nyie mnavasi para onde você?
Mm.
Kaambia eu, patala we, vamos lá na minha casa aí. Você vive aonde lá na kina estrada na kwamba nyie mnafanya nini usiku huu porini kama hapa? Si unajua zile. Naambia mimi naambia mwanangu, yani wewe kausha na mimi nambinya mwanangu uchi kausha, mimi naruka na wao namjibu mimi. Si unajua zile.
Mm.
Eu vamos na minha casa lá, yani kwamba tuna zetu nyumbani hapo tu, nauli zimetuishia, ndio maana tunaamua tutembee zetu kwa mguu. Mnaelekea wapi sasa hapa? Nikamtajia kijiji cha mbele kidogo pale.
Ambao unakijua sasa.
Ambacho ninakijua kile kijiji. Nikamwambia kijiji cha tunaenda kijiji cha mbele tu hapo. Okay, twende vamos na tamshi juntu, vamos juntu, kwamba twendeni wote kwa pamoja tunakupelekeni.
Mmepanda kwenye gari.
Kwambia mwanangu lift hapo wanatupa sasa hivi. Haya sasa mwanangu kaambia lift tunaenda huko. Haya wakisema tupeleke mpaka tunapokaa nyumbani, okay, itakuwaje? Nikamwambia twende tu. Tutakwenda nao huko kumbe tutaambia tuacheni hapa hapa. Wao unajua usiku watataka watupeleke mpaka ndani tunapoishia.
Mm.
Hisi unajua msaada watu usiku watataka wakusaidie polisi ili akuache sehemu salama.
Na. Mm.
Sijui na itakuwaje mbele huko. Nikamwambia mwanangu wewe twende kwanza tutalidiscuss hilo swala ndani ya gari.
Mm.
Sasa zile gari zao za askari nyuma ni zibaki, sisi tukakaa nyuma huko kwenye yale mabenchi, kuna mabenchi mnakaa mnapeana migongo. Sisi tumekaa tunaelekea huko na wazee wa kule wengine wanakaa wanaangalia huko.
Mm.
Ndio magari yao yalivyo, yani mnakaa huku wazee askari mnaangalia huku na huku mnaangalia kule, ndio gari za Mozambiki zilivyo.
Mm.
Basi tukawa tumekaa sasa tunaangalia huku, mimi nikawa nimekaa na mwanangu sasa tunakaa tunaangaliana hivi naambia. Nikamwambia sasa sikiliza, hapa si twende tuache ili liende, tusimwambie hapo hapo tushushe hadi mpaka wao watakaposema bwana ndio kijiji hichi, tunaambia hicho hicho.
Alafu sasa sisi tukifika hapa sasa tunawakimbia hawa, alafu tunapotea ndani kwa sababu watataka watupeleke, ni wapi, nyumba gani? Watataka watupeleke mpaka hapo, afu watuache tugonge tuingie ndani tupokelewe. Sababu sisi tumeambiwa tunakaa hapo, tunakaa kijiji hicho. Kwa hiyo watataka wapajue tunapokaa sisi, alafu sisi hapa wageni na hatuna hata temporary wala permanent.